Mkabala na Jangwani, tunakuja kuongea na mchambuzi nguli kabisa ajulikane kwa jina la King Julius. Ataweza kutuelezea ni yapi ambayo anayaona ama anathibitisha kuelekea katika hii mitanange ya ligi pamoja na huu usimamizi ambao tumeweza kusimama kupisha timu zetu za taifa zote kucheza na kuweza kufahamu ana yapi yeye ya kutueleza siku hii ya leo kuja tuweze kujua kuhusiana kwake. Habari King Julius?
Safi mzima.
Salama, sijui kwa upande wako.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajali.
Na imani ni Jumatatu njema kabisa kwa upande wako.
Si wanasema Blue Monday ndio hii hapa.
Kabisa. Okay, sawa. Tunaweza kushuhudia kwamba siku ya majuzi Tabora United aliweza kucheza dhidi ya Young Africans kule Chamazi na matokeo hayakuweza kuwa mazuri. Mwisho wa siku Mwananchi aliweza kufunga magoli 3-1. Kwa yale matokeo ya siku ile uliyapokeaje na ulionaje kwa upande wako ukiwa kama mchambuzi?
Ni matokeo ambayo yawezekana kila mtu alistaajabu, lakini kwenye football siku zote ni matokeo ambayo yapo, unajua. Ni matokeo ambayo yapo. Kwa nini? Umeshuhudia jana Barcelona amelala kwa goli 1-0. Hakuna mtu ambaye alitarajia kuona Barcelona akipoteza, lakini kwenye maisha ya soka siku zote huwaga ni vitu ambavyo vinatokea sana. Kukutana na timu ambayo ukiangalia msimu uliomalizika ilikuwa na consistency nzuri sana kwenye issue ya matokeo, lakini ukiangalia pia hata ndani ya uwanja namna ambavyo wanamiliki mpira kwa msimu huu ni moja ya timu ambayo imejipambanua kwa ukubwa sana. Unajua kwenye mchezo wa Tabora wa Yanga dhidi ya Tabora United, bahati nzuri nilikuwepo uwanjani na nilikuwa ni second commentator wakati tunatangaza. Komwani alikuwa ni mzee wangu Jesse John. Namna ambavyo approach ya Yanga ilikuwa kwenye ule mchezo kwa takriban dakika 10 za mwanzo, ulikuwa unaona ni timu ambayo ilikuwa inahitaji kuweza kupata matokeo hasa ya alama tatu baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam kwenye dimba la Azam Complex. Lakini baada ya kuumia mtu kama Azizi Andambwile ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo la beki wa kati, hapo ndipo ulipoiona Yanga imetikishika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mabadiliko ambayo aliyafanya kocha Gamondi ya kuingia mtu kama Sure Boy ambaye kiuhalisia Sure Boy sio kiungo mkabaji, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuzunguka kwenye maeneo mengi ya uwanja, lakini kwenye issue ya kukaba unaweza ukawa unapitia wakati mgumu. Lakini unakuja kuangalia Khalid Aucho baada ya kushuka chini pale katikati ni kama palitokea ombwe kubwa sana, yani Tabora walikuwa wanafanya movement za hatari zaidi, na unajua ukiangalia Tabora kwenye ule mchezo cheat code zao zilikuwa ni Kelvin Pemba ambaye alicheza kwenye beki wa katikati, Andy Bikoko, utaona namna ambavyo walikuwa wana uwezo mkubwa sana wa kucheza mipira ya juu, lakini kuondosha mipira yote ambayo ilikuwa ni hatari zaidi. Lakini mwingine alikuwa ni beki wao wa kushoto Emmanuel Chileku, mmoja wa wachezaji ambao ukiangalia magoli yote matatu ambayo wameyapata Tabora United yametokea kwenye upande wake wa kushoto. Kwa hiyo alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ni hatari zaidi, lakini Yacouba Songne kwenye ubora wa hali ya juu alionyesha performance kubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Lakini unakuja kuiangalia Yanga kwenye ule mchezo ni kama ilipoteana kwa kiasi kikubwa sana. Unawakosa mabeki wako wawili wakati ambao wameonekana kuwa na performance nzuri kwa msimu huu, lakini hata kwenye msimu uliopita ni watu ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Unamzungumzia Baka, unamzungumzia Dickson Job ambao ukiwaangalia kwenye kufanya clearance, kwenye kufanya tackling kwenye eneo la nyuma wameonekana kuwa bora. Kwa hiyo yawezekana Yanga walikuwa wamepoteana kwa kiasi kikubwa, na ilikuwa ni kazi nyepesi sana kwa sababu Yanga ni kama walipoteana, lakini ulikuwa unawaona Tabora namna ambavyo walikuwa wanacheza wakiwa wako smart sana, walikuwa wanacheza counter attack ambazo zilikuwa zinawalipa kwa kiasi kikubwa.
Tukisalia hapo katika upande wa wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji ambao hatukuweza kuwashuhudia, mfano kama umeweza kumtaja Dickson Job pamoja na Baka na ikiwemo Boka, na tukaweza kumshuhudia katika huo mtanange. Je, kukosekana kwa wachezaji hawa ni sababu ama ni chachu kubwa ya kupoteza kwa matokeo siku hiyo Yanga?
Unajua siku zote kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na ukubwa wa kikosi, upana wa kikosi. Na upana wa kikosi unazungumziwa kwa sababu gani?
Ni aidha kutokana na matokeo ambayo mtu anakuwa ameyapata kwenye mchezo husika ama ameyakosa kwenye mchezo husika. Unajua, mimi nilikuwa naiangalia Yanga ya msimu huu tokea msimu umeanza. Kuna viashiria nilikuwa naviona kwamba sio Yanga ambayo inaweza ikawa kwenye level sawa na ile Yanga ya msimu uliopita. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye eneo lao la safu ya ulinzi, una mtu kama Baka, una mtu kama Jobu, una mtu kama Mwamnyeto. Hawa wote ukiwaangalia wana asili ya mabeki wa kati, sio? Na uwezo wao unafahamika. Lakini je, wakikosekana hawa watu ni kina nani ambao wana uwezo wa kureplace hizo nafasi zao? Yaani hapo ndo utata unapokuja. Kwa hiyo kwenye safu ya ulinzi bado kulikuwa na shida kubwa sana. Lakini mimi siamini kama Gamondi alikuwa anafanyia hivi kuangalia kwamba je, kama hawa watu wanakosekana ni kina nani ambao wanaweza wakawa watu sahihi zaidi wa kuja kureplace hizo nafasi. Tulimuona mtu kama Duke Abuya kwenye mchezo dhidi ya Azam. Tulimuona baada ya Baka kupata kadi nyekundu, ni mtu ambaye alikuja kuingia ndani ya kiwanja na kucheza na mabeki watatu nyuma. Performance yake ilionekana, sio? Lakini kwenye mchezo uliopita unakuja Andabwile anakosekana kwenye ule mchezo. Nani mwingine ambaye ana uwezo wa kuja kucheza kwenye hilo eneo? Khalid Aucho, ambaye Khalid Aucho akiwa Misri alikuwa anatumika kama nambari 8, amekuja Yanga ameswitch, amekuja kucheza kama namba 6. Kwenye mchezo uliopita amekuja kucheza kama beki wa mwisho. Kwa hiyo bado unaona inakupa mashaka makubwa sana kwamba Yanga bado wana ufinyu wa kikosi. Hawana kikosi ambacho kama kuna baadhi ya wachezaji wao watakosekana, basi inaweza ikakupa asilimia kubwa sana ya wao kupata ushindi. Safu yao ya ulinzi hasa mabeki wa kati imekuwa ni kaukani kuvae kwa kiasi kikubwa.
Mechi mbili ameweza kupoteza. Kwa muonekano wako unavyoweza kutazama ikiwa ni mchambuzi, unaiona wapi Yanga katika kufuzu michuano hii ya NBC Premier League ama na michuano mingine ikiwemo CRDB?
Yaani kwenye issue ya kuchukua ubingwa, mimi kwa kweli msimu huu Yanga sikumpa nafasi ya ubingwa. Yaani kwenye interview zangu zote ambazo nimekuwa nikizungumza, lakini hata wakati nipo kwenye kipindi, of course mimi kwa kiasi kikubwa Simba nilikuwa nimempa nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa. Bingwa mtetezi of course anapaswa kuheshimiwa, lakini kuna muda unaangalia consistency, lakini unaangalia ukubwa wa kikosi wenyewe namna ambavyo ulivyo, lakini kuna muda unaangalia kwenye zile mechi tano ambazo Yanga amecheza, of course unaweza ukawa unampa asilimia hizo za kutoa ubingwa, lakini bado kuna vitu ambavyo kuna marekebisho makubwa sana ambayo wanapaswa kuyafanya kwenye kikosi cha Yanga. Kwanza ni kutafuta mabeki walau wawili wa katikati ambao wanaweza wakakupa wewe garantii ya kila mchezo, kwanza kuto kuruhusu goli, lakini pia kuhakikisha kwamba unaondoka na alama tatu. Yaani Yanga kwenye safu wanapokosekana Jobu, wanapokosekana Baka, inakuwa kama chekecheo. Unajua ile chekecheo la unga yani ukiweka unga lenyewe linachuja tu. Kwa hiyo kuna wanapaswa kufanyia marekebisho, lakini pia kwenye eneo la namba 9 bado, yani ukiangalia namba za mtu kama Prince Dube ambaye mwanzoni kocha Miguel Gamondi alisikika akisema kwamba hampi nafasi kubwa sana Jean Othos Baleke. Yeye ana prefer zaidi kucheza na mtu kama Dube, lakini mwangalie Dube mpaka leo ana assist moja, hana goli lolote. Yani bado inakupa mashaka kwamba kama huyu Dube wataendelea naye mpaka mwisho wa msimu, bado sioni kama wanaweza kafika kwenye nchi ya ahadi ambayo wao wanaitarajia kuifika.
Unapomwona performance ya Dube, changamoto kubwa kwako unavyoiona ni ipi? Kwamba anakosa mtu wa kumpasia ama ni kwamba anashindwa tu kupata watu ambao kucheza nao?
Unajua Swabra, kuna aina mbili za mastriker. Kuna all around striker. Hawa ni mastriker ambao wao mara nyingi huwa hawasimami kwenye eneo la ndani ya box. Yani ukimwangalia Dube ni mtu ambaye mara nyingi unamkuta anazunguka, aidha utamkuta yupo upande wa kulia ama utamkuta anatokea kwenye upande wa kushoto. Kwa hiyo sio mtu ambaye atakupa garantii, mara nyingi utamkuta amesimama kwenye 6 ama kwenye 18 ya boksi la mpinzani. Kwa hiyo kwa nini Gamondi ana prefer tu kama hawa? Ni kwa sababu anahitaji nafasi zitengenezwe zaidi.
Yeye anachoamini Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kufunga, Chama ana uwezo wa kufunga, Pacome anafunga, Max anafunga, plus Dube mwenyewe, sawa. Kwa hiyo anahitaji watu ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi na kuweza kupata matokeo, lakini kwa Dube imekuwa ni ngumu. Imekuwa ni ngumu kwa sababu sie mtu ambaye kwenye nafasi 5 ama 4 kwa msimu huu kwenye mechi hizi ambazo zimechezwa ana uwezo wa kuweza kufunga goli. Ni kama kiwango chake kimedrop kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwa Dube bado anahitaji watu ambao wanaweza wakamweka chini akazungumza nao, na bahati nzuri kuna international break imepatikana, wanaweza wakawa wanafanyia hivi vitu hizi kazi changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini aina ya pili ya mastriker ambao nawazungumzia ni mastriker ambao wao ni wanasimama zaidi ndani ya box. Utakumbuka mtu kama Chris Mushimba Mugalu, utakumbuka namna ambavyo hukuwa unamuona movement nyingi akizifanya pembeni, ila mara nyingi alikuwa ni mtu ambaye anasimama ndani ya box la mpinzani. Utakumbuka mtu kama Meddie Kagere, namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kusimama kwenye 6 ama kwenye 18 ya mpinzani na akaweza kufunga magoli. Kwa hiyo Yanga hao watu wanao. Dube ni mtu ambaye ana uwezo wa kutokea pembeni, lakini una mtu kama Jean Othos Baleke, ni ngumu sana kumuona Baleke akitokea pembeni, lakini mtu ambaye ana uwezo wa kusimama. Lakini kocha ashazungumza kwamba yeye mtu ambaye anamprefer zaidi ni Prince Dube ambaye ana uwezo wa kurotate either iwe left ama right ama kutokea kwenye eneo la katikati
Kwa kunukuu ama kwa kupreview kauli yako kama mzima, unaiona Simba katika kufuzu michuano hii ya ubingwa katika michuano hii.
kuchukua ubingwa.
Kwako wewe una mtazamo gani ama una kipi ambacho kimekufanya mpaka ukawa na mtazamo huu?
Unajua mpira wa sasa hivi unachezwa na vijana, unachezwa na vijana, lakini ukiangalia muunganiko wa wachezaji wa Simba hawajawa na muunganisho kwa kiasi hicho, lakini ukiangalia moment namna ambavyo wanakuwa ndani ya uwanja, ninakupa guarantee kwamba wana uwezo wa kufika mbali zaidi. Siku zote hakuna kocha ambaye unaweza ukaenda kumuuliza kwamba kocha, kuelekea kwenye mchezo husika ama ligi msimu huu unaionaje? Yeye atakwambia ligi ni ngumu, lakini siwekei asilimia kubwa sana za kuweza kuchukua ubingwa. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakuonyesha. Kwanza ni uwezo wa wachezaji ambao wamewasajili kwa msimu huu. Una mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye mpaka sasa hivi amehusika kwenye magoli takriban 9. Magoli assist 4, yeye mwenyewe ameweza kufunga magoli 5. Unaweza ukawa unazungumza kwamba si mtu ambaye ni bora sana ndani ya uwanja, lakini ubora wake anauonyesha kwenye namba, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanachokiangalia ni namba, na kama ni namba basi Jean Charles Ahoua ana namba nzuri zaidi. Lakini unakuja kuangalia mtu kama Ateba, mchango wake ndani ya kikosi, namna ambavyo ameonyesha uwezo wake, magoli 2 mpaka sasa hivi. Lakini una mtu kama Awesu Awesu ambaye ukimwangalia kwa watu ambao unajua Awesu ukimwangalia kwenye makaratasi ni mtu ambaye anacheza kama